Ukeketaji, na pengine tuna mangariba humu ndani. Jamani, nasema hili na Mungu asikie. Acheni kuwakeketa watoto wachanga. Baada ya serikali kuwa wakali sana mpaka ngazi za chini, imeibuka sasa habari ya kuwakeketa watoto wachanga mwezi mmoja, miezi miwili, watoto wachanga. Alafu anayehusika na habari hiyo ni mama. Mtoto wa miezi miwili baba anaweza akamshika? Si unahusika wewe? Kwa sababu unajua nikimwacha akifika miezi 6 sintaweza, akifika mwaka sintaweza, miezi miwili. Tuwalaani mangariba wote bado wanaofanya kazi hiyo, ambao wanaondoa hadhi na utu wa mwanamke kama Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Kama wewe umekeketwa na tuko wengi, ni bahati mbaya. Ni bahati mbaya, na usimhukumu mzazi wako wala usimlaani. Muombee dua kama yuko hai, mrehemu kama katangulia mbele ya haki, lakini wewe usirudie makosa. Na hakika wewe uliyekeketwa huwezi tu kusema. Kama una mumeo lazima ana mchepuko. Lazima, nataka nikwambie. Lazima. Hatakwambia huyo baba wa watu. Hatakwambia, lakini itamlazimu tu. Lazima mjue hivyo kina mama, iko hivyo. Zama hizi tunaambiana tu ukweli na uwazi. Ili usiharibu mwanao wa kike, ukasema mila, ukasema tu na mimi nimefanyiwa hivi, ukasema hatapata mume. Kumbe waume hawataki watoto wa aina hiyo wakati huu. Hawataki. Ndoa changa za vijana wasichana zinavunjika au zinakuwa na migogoro isiyokwisha, lakini wengine sehemu kubwa chanzo ni habari hiyo. Ina mama safi. Namshukuru sana mama yangu aliyoko mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mimi sijakeketwa kabisa, niko timamu na mume wangu anafaidi kila kilicho changu. Lazima niwaambie, unaposema jambo jitolee na mfano. Na nimemchunguza sijasikia hata habari ya mchepuko. Nikifika saa 12 anaanza kunitafuta. Sisi tusiharibu watoto wetu na ndoa zao na maisha yao ya baadaye, kwa sababu hutakuwa sehemu hiyo. Na mtoto wa kike pengine ashindwe kukwambia, ananyanyasika, anasimangwa huko. Ndoa za utotoni. Kuna wakina mama wenyewe wakati wa likizo, watoto wa kike wale waliokishakuwa wakirudi manyumbani kwa kushauriana na baba, tamaa zile za mali, anaanza kumtumatuma msichana kwa vijana, anamtumatuma tu, anamtuma. Baada ya likizo tu akienda shule ana ujauzito. Yametokea hayo kule Arusha DC, yametokea hayo Monduli, yametokea hayo Longido. Tunaenda na tunakutana na wale wenyewe wahusika, na anakuambia chanzo cha hili ni mama. Ikifika usiku tu ananituma nyumba fulani. Na mama we, mpaka lini? Mtoto mwenye haki, mwenye umri wa ile ya kwenda shule, usimnyime haki ya kwenda shule. Ukaanza tamaa ya ng'ombe 20, 10 na ngapi, umpeleke mtoto wa kike shule. Usimlinganishe mtoto wa kike kama ni chombo cha kukutendea kazi wewe. Peleke mtoto wa kike shule kakusaidia kubadilisha maisha yako kama mzazi. Nimekuja kuwakumbusha habari za vitambulisho hivi vya ujasiriamali. Nimelisema hili kwenye ziara yangu na nitasema mkoa mzima, kwa wakina mama wote wenye nia njema na serikali na wakina mama wote wenye nia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hembu tuchukue vitambulisho bila kukerwa. Tuchukue vitambulisho bila kusukumwa. Chukua 20,000 igawanye kwa siku 365 kwenye mwaka mzima, unapata shilingi ngapi kwa siku? Toa hizo Jumapili unazopumzika kwa wanaopumzika. Piga ushuru uliokuwa ukilipa kila siku wewe Tengeru pale au Kikatiti, maana huyu mama wa kawaida ni machinga. Lakini kumbuka umeandikiwa kupika chapati mpaka ufe. Si lazima ukue kibiashara. Kwa hiyo chukua kitambulisho. Leo mambo yamekaa vizuri, mwana ulimsomesha akapata kazi, uko katikati ya mwaka akakuongezea mtaji. Huwezi kufanya biashara nyingine na una kitambulisho, uko ndani ya mzunguko wa milioni 4 ukaendelea kufaidi, hakuna mtu anayekudisturb. Zile harassment za kusumbuliwa masokoni zote zimekwisha. Vijiji vyetu 90 vya hapa, vitongoji 336. Yaani tunasema by hook and crook, yani iwe jua iwe mvua, afe kipa sijui afe apone beki, ni lazima tushinde. Na ushindi huo utachangiwa Kwa asilimia zaidi ya 75 na wanawake nyinyi na wengine wote tuliowacha huko. Sasa hatutataka wa kutuchelewesha katika safari hiyo muhimu ya kuelekea kwenye maendeleo ambayo tumeyachelewa kwa muda mrefu sana. Nataka niwape pole kwamba kata zetu nyingi huku hazina vituo vya afya wakina mama. Kweli si kweli? Hakuna kituo cha afya, jambo linalopelekea kukosekana kwa jengo la mama na mtoto. Kliniki ya mama na mtoto huko kwenu ni habari nyingine, haipo kwa sehemu kubwa. Kituo cha afya Makiba, kituo cha afya Mbuguni, changamoto lukuki. Kuna mochwari pale Mbuguni, hakuna hata majokofu. Kweli si kweli? Na ukanda ule anatoka mwenyekiti wa halmashauri, kaenea pale mwenyekiti wa halmashauri wa upinzani, ana kazi tu ya posho pale, ana kazi ya chai, kuku na kugombea wakina mama. CCM oye! Ndio watu mliowachagua 2015. Si mnaona mkisikia wanapigana madiwani pale halmashauri? Madiwani wa aina yetu wanawapigania wa aina ile, na wa aina ile wanawapigania wa aina yetu. Sasa hapo maendeleo yenyewe mtapata, vituo vya afya vitajengwa, hizo zahanati ndogo ndogo zilizoko kule changamoto zitatatuliwa. Kwenye zahanati chumba cha kujifungulia mama, kuna zahanati moja nimeiona, kitanda cha kujifungulia mwanamke ni changamoto. Wakienda wawili watatu, manake wengine watajifungulia nje. Ina mama we, kitanda kimoja katika kazahanati, mama akijifungua hana hata pahala pa kupumzika. Kwa siku nne nilizokuwa Meru nawaambia hakuna nini? Hakuna barabara, na kuna maeneo hata madaraja hakuna, hata njia za kuunganisha hapa na hapa hakuna. Wakina mama hawawezi kutoka eneo moja kwenda kufanya biashara eneo lingine. Hawawezi kutoka kwenda kwenye mahospitalini kujifungua, na wengine wanajifungulia majumbani. Kwa siku nne nimezunguka, nimeona hali hiyo. Kwa hiyo poleni kwa hilo, lakini niwaambie, mlichagua watu mkaacha kuchagua maendeleo. Na hiyo mmefanya kwa miaka mingi, kuanzia vijijini na vitongojini na mpaka kwenye ngazi ya jimbo. Kweli si kweli? Kwa hiyo hakuna wa kulaumiwa wakati huu. Tunasema tujisahihishe, tujikosoe, twende mbele. Na hivyo nyinyi tuwapongeze, mmeliona hilo, mmefanya hivyo, na sasa tunaenda kumuunga mkono John Dee, serikali za mitaa. Mnasemaje?
Wakati unaongea nilikuwa nimekaa na mkurugenzi wangu hapa. Mkurugenzi akauliza, huyu ndiye mwenyekiti wa mkoa au wa taifa? Nikamwambia huyu Shombe Shombe ni wa mkoani. Kwa sababu gani tunayasema haya? Mimi nayasema kwa nia ya dhati. Mnanijua mimi si mnafiki. Si mnanijua mimi nanyoka eh? Na kunyoka kwangu kuna watu wanapata shida na watapata shida kweli kweli mwaka huu. Kina mama we. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziara yako imetuponya sana sisi serikali. Na kwa kweli ujio wako umetufariji sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yako ni kubwa na kazi yako ni njema. Mimi nikikumbuka ahadi moja ambayo ulinisumbua nayo ikahatarisha mpaka UDC wangu, ni akina mama kutozwa ushuru masokoni. Na kina mama niwaambie ukweli, huyu mama hata kabla sijawa DC nilikuwa namuona anazunguka masokoni tu. Nilivyokuwa DC na mimi akanivamia. Akaniambia DC sikuelewi. Kila saa masoko, kila saa ushuru kina mama. Mheshimiwa Rais alipoleta lile agizo, na mimi nikaona nuru imeshuka. Na nafurahi mwenyekiti wetu naye amesimama pamoja nasi katika kuendelea kuwahimiza kina mama mchukue kile kitambulisho. Nyinyi mnajua makosa yaliyotokea. Mnajua watu mliowapeleka halmashauri ni madiwani wa chama vya vyama vya upinzani. Mnajua kamati ya fedha iko chini ya diwani wa upinzani, na kule ndiko wanakopanga mipango yote ya fedha kuja katika maeneo yenu. Leo tumempata mkurugenzi chuma kweli kweli. Kwenye mikopo tunaanguka kwa sababu pia wale madiwani wenu, na nataka nirejee sheria iliyounda tawala za mikoa na sheria iliyounda serikali za mitaa. Serikali za mitaa ni zenu nyinyi. Serikali za mitaa sio za DC. Serikali za mitaa ni za kwenu. Nyinyi ndio mnaowachagua madiwani. Madiwani ndio wanaowakilisha, madiwani ndio wanaopanga bajeti, madiwani ndio wanajua wapi tupeleke zahanati, wapi tupeleke kituo cha afya, wapi tupeleke mradi wa maji, wapi tujenge soko. Ni madiwani ambao ni nyinyi mliowachagua. Kwa hiyo yako mambo ya kimkakati ambayo nyinyi mnapaswa kujua. Dhambi tuliyofanya ndio tunakwenda nayo na tutafuna taratibu taratibu. Lakini tunamshukuru Mungu ametuletea maziwa ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli, ukinywa unataabika.
Nataka niwape raha. Leo nataka niwape raha. Niwape raha nisiwape? Katika majina tutakayoletewa kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji, endapo chama kikikupitisha na nikaona jina la mwanamke, huyo tayari ameshapita kabla hata ya uchaguzi. Yaani kwangu mimi, watake wasitake, we lazima uwe mwenyekiti. Yaani jina la mwanamke likija kwangu, wewe lala, relax, jua umeingia kwenye nini? Kwenye serikali ya kijiji. Kwa hiyo kazi ni kwenu, na tumetoa maelekezo kwa katibu. Mimi ni kamisa wenu wa chama, nimemwambia katibu, ukiletewa majina angalia ya wamama, na mkija nyinyi, mimi nashinda uchaguzi saa 4 asubuhi. Sasa mimi nimekuja hapa na ndio maana mkurugenzi yupo. Kazi kwenu.
Kazi anayoifanya Jasmine, mwenyekiti wa mkoa wa Arusha, ninyi hamjui, labda mnafahamu kidogo sana. Nataka nifananishe juhudi anazozifanya Jasmine kama anazozifanya mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Jerry Nuru. Ingia kule akakuta hakuna senti kwenye zile akaunti, lakini miradi ya wanawake inayozalisha fedha pale mkoani imejaa tele. Akiwa mwanamke alivimba, alivimba, amepigwa vita, sisi wenyewe tumempiga vita viongozi wa chama, amepigwa vita na viongozi wa serikali ngazi za mkoa, sitaji majina, wako wengi, ameshughulikiwa. Lakini kwa kuwa Mungu alishamchagua na kumtaka yeye awe kiongozi wa mkoa huu, huyu mama alisimama mpaka ile bahari ikapoa ikaisha. Mkipewa siri ya uchumi wa mkoa wa Arusha sasa hivi kwa upande wa UWT, ni siri hiyo, haisemwi. Mko vizuri. Jasmine hoye, mwenyekiti hoye. Alivimba kweli huyu mama, akavimba kweli kweli, na tunamshukuru Mungu kwamba ninyi mnaona sasa yanayoendelea jumuiya ya wanawake.